Sheikh,
Halo.
bismillah, unaweza ukaanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru ndugu zangu wa wanafunzi kukutana na nyinyi katika siku hii ya leo, kama ambavyo mmetaarifiwa kuweza kuzungumza na nyinyi machache na kuwasikiliza, na kama kuna michango, kama kuna maswali ambayo mngependa kuyauliza, basi itakuwa ni fursa adhimu kuweza kubadilishana mawili matatu. Ndugu zangu wanafunzi, mimi naitwa Shams Elmi, ni mkufunzi katika masomo haya na katika masomo ya tarbia, na bila shaka tumekuwa nanyi katika vipindi vyote vya tarbia. Na nimesikia kwamba mpo katika kipindi cha mitihani, na mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafanyia wepesi katika mitihani yenu. Ndugu zangu wanafunzi, tunapozungumzia hili somo la tarbia ambalo tumekuwa tukijifundisha katika kipindi hichi kilichopita, ni tarbia ambayo imekusanya kila kitu ambacho Muislamu anatakiwa kukifahamu. Katika mazoea yetu tunaposema tarbia, wengi sana hukimbilia tu kwenye malezi ya kulea watoto kuanzia mtu anapokuwa ni mdogo, jinsi gani ya kumlea, mafundisho yanayotakiwa kuyapata. Lakini ukweli tarbia katika Uislamu ni mada comprehensive, yani ni mada pana sana, bali imechukua Uislamu wote wa Muislamu mwenyewe. Na ukitaka kuelewa upana huo wa maana hiyo ya tarbia, ni kuangalia kwanza chimbuko la neno lenyewe tarbia. Tarbia neno la Kiarabu, lakini limetokana na Rabb. Rabb maana yake ni mlezi. Sisi tunaelewa katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Rabb, ni mlezi wa walimwengu wote. Na ndio maana katika surati al-Fatiha, alhamdulillahi rabbi alalamin, yani sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu ambaye ni Rabbil Alamin, ni mlezi wa walimwengu wote. Kwa neno tarbia limetokana na sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa ni Mola mlezi. Na kazi kubwa ya Mola mlezi ni kuweza kukuza kile kiumbe katika kimaumbile, kukikuza kimaadili, kukuza kiakili, ili kuweza kufikia katika lengo linalokusudiwa. Na kazi kubwa vile vile ya mlezi ni kumpatia kiumbe yule kila anachokihitaji ili aweze kuishi katika maisha yake. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mlezi mkuu, ndio mlezi wa ulimwengu wote. Kwa hiyo tunaposoma tarbia tunazungumzia moja katika sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikasimu kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo mzazi anaitwa vile vile ni mlezi, lakini mlezi mkuu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni mlezi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa jukumu la kuweza kulea kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka yule kiumbe alelewe. Kwa hiyo tunapozungumzia tarbia hatuzungumzii kwa ile maana tu ya kumlea mtoto, lakini tunazungumzia tarbia kwa maana ya Muislamu kuelewa haki zake na mambo yote ambayo yanamzunguka. Kwa hiyo hii ni darsa muhimu sana, ni somo muhimu sana, somo la tarbia, na kwa mtu yeyote ambaye atapitia ile manhaji, ile kitabu cha tarbia, subhanallah, mule ndani kuna faida kubwa sana. Wallahi niseme binafsi nimefaidika. Yaani mimi mwenyewe ambaye nilikuwa nikisomesha, kuna vitu nilikuwa nakutana navyo mule ndani sijawahi kukutana navyo katika masomo yangu. Yaani jinsi ambavyo vimefafanuliwa, vimeelezewa, vimetolewa ushahidi. Kwa hiyo ni kanz, ni hazina kubwa sana ambayo inapatikana katika hichi kitabu cha tarbia.
kwa Muislamu yote kuweza kuelewa. Na kweli kabisa kama mimi na nyinyi ndugu zangu tumepitia vizuri kitabu kile, tumesoma vizuri kwa mazingatio, wallahi tutatoka nje baada ya kumaliza kitabu kile kwa tuko tofauti kabisa na jinsi tulivyoingia. Na kama ambavyo mmefahamishwa ndugu zangu wanafunzi kwamba masomo haya hayakusudii, sio lengo lake kubwa kwamba wewe upate shahada, upate diploma ya jambo fulani. Na hiyo ni kitu kidogo sana. Lengo kubwa la masomo haya ni kukufanya wewe ufahamu Uislamu wako, ni kukufanya wewe yale ambayo unayasoma yakubadilishe, yakuletee taghyir katika, yani ya kutransform, ya kuletea mabadiliko katika tabia yako, mienendo yako, mtazamo wako, fikra zako, jinsi gani ambavyo unataamiliana na watu. Huo ndio mtihani mkubwa ambao wote unatukabili. Sio mtihani wa kukaa darasani na kuandika na kufaulu na kupata cheti, ni kitu chepesi sana. Lakini jinsi gani tunaweza tuka-apply yale ambayo tumeyasoma katika somo hili la tarbia katika maisha yetu ya kila siku. Na ndugu zangu wanafunzi, mtakumbuka kwamba yote ambayo tumeyasoma mule ndani, kama mtayazingatia, yanahusiana na haki, yanahusiana na mipaka, yanahusiana na jinsi gani ambavyo mimi mipaka yangu na mtu mwingine ikoje, na ni haki zipi ambazo natakiwa nimpe mtu mwingine na yeye anipe haki zipi. Kwa hiyo haya, ukiangalia haya ndio maingiliano ambayo Uislamu unayataka katika jamii, kwa sababu moja katika makasidu sharia, yani makusudio ya sheria ya Kiislamu ni kuja kutengeneza almujtama alfadil, kutengeneza mujtama bora, mujtama ambao kila mtu anajua haki zake, mujtama ambao kila mtu anaheshimu haki ya mwingine, mujtama ambao watu wanaishi kwa maelewano, kwa mapenzi, kwa ushirikiano, kwa kufahamiana. Almuhimu, Uislamu unakusudia kujenga jamii ya kistaarabu, jamii iliyostaarabika. Na jamii iliyostaarabika haiwezi kufikia katika huo ustaarabu bila kujilea, yani wewe mwenyewe ukajilea mwenyewe kwa kujua ni zipi haki zako za msingi na ni zipi haki za mwingine za msingi, kila mtu akaangalia zile haki zake. Kwa hili ni somo muhimu sana sana sana, kwa sababu kilele cha Uislamu wa mtu ni muamala, anaamiliana vipi na watu wengine, ndio kilele cha Uislamu wa mtu. Tunafahamu hicho kitu. Hata hizi ibadati ambazo zimeletwa, ndugu zangu wanafunzi, ukiangalia nguzo tano za Uislamu zote zile ni wasail. Wasail hasa hizi nguzo za kivitendo, ukiachia shahadatain, nguzo ya kwanza, lakini ukiangalia swala, ukiangalia zaka, ukiangalia funga, ukiangalia haji, zote hizi ibadat ni wasail, ni nyenzo ambazo zinakusudiwa unapozitekeleza katika zile adhkari zake, ibada unazozifanya, inakusudiwa sio tu kukurubisha wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kuweza kubadilisha tabia zako, uwe na akhlaq zilizokuwa njema. Na ndio maana wanachuoni wetu wakatokea katika zile maratibu din. Tunajua ziko tatu maratibu din. Ya kwanza ni al-Islam, ya pili ni al-iman, ya tatu ni al-ihsan. Na hii iko katika hadithi mashuhuri ya Jibril alayhi salam aliyekuja kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam dini, akamfundisha ma huwa al-Islam, ma huwa al-iman, ma huwa al-ihsan. Hadithi ndefu wote tunaifahamu. Hizi ni martaba za dini, yani kutoka ngazi ya kwanza unakwenda ngazi ya pili, unakwenda ngazi ya tatu. Ngazi ya tatu kabisa ni al-ihsan. Al-ihsan wanachuoni wetu wamezungumzia ni akhlaq, maadili. Na somo la tarbia lengo lake kubwa ni kutufikisha sisi katika muamala na watu, maadili mazuri na watu. Kwa hiyo tunasoma elimu ya kilele kabisa cha Uislamu wa Muislamu. Hapa tunasoma kilele cha Uislamu wa Muislamu. Ni elimu ambayo inakufanya wewe ujitambue na utambue haki za watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, katika surati Al-Hujurat aya ya 13, aya mashuhuri kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumbeni kutokana na mwanamme na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukawajalia kuwa ni mataifa na makabila mbalimbali. Kwa ajili ya nini? Litaarafu, ili mpate kufahamiana. Na ukiangalia wanachuoni walivyotafsiri maana ya litaarafu, ili muweze kuelewana, ndiyo haya masomo ya tarbia tunayosoma, ili kila mtu aweze kumfahamu mwenzake, afahamu asili yake, afahamu utamaduni wake, afahamu mipaka yake, afahamu jinsi gani ataamiliana naye. Ndio maana yake, sio litaarafu kwa maana ya kudharauliana.
Watu wameumbwa tofauti, hawa wana lugha tofauti, wana rangi tofauti, wana utamaduni tofauti, tumetofautiana. Hii ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini lengo kubwa la kutofautiana ni taarafu, ili muweze kufahamiana, kila mtu afahamu, amfahamu mwenzake vizuri, afahamu mipaka ya mwenzake, afahamu mazingira ya mwenzake, aweze kuishi naye vizuri katika misingi kama hiyo. Kwa hiyo Uislamu unahimiza swala zima la kufahamiana, swala zima la kuelewa haki na mipaka ya mtu mwingine, na kila kitu katika Uislamu kimewekewa haki yake. Kama kila Muislamu atatekeleza wajibu wake, atajua haki zake ni zipi, basi kusema kweli mambo mengi katika jamii yetu yatakuwa ni mazuri. Katika hadithi ya Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, na ipo katika kitabu cha Tarbia, akimuhusia ndugu yake Abi Darda baada ya kwenda nyumbani kwake, mke wa Abi Darda akashtaki kwamba mwenzako huyu kama unavyomuona, yani ni mtu ambaye hajiangalii, haangalii nguo zake, haangalii muda wake, haangalii ndevu zake. Ukimwangalia mtu yuko shaghala baghala, yeye dunia ameiachilia mbali, yeye na Mwenyezi Mungu tu. Akaulizia nini? Akaambiwa usiku kucha anasimama kuswali, asubuhi anafunga, yani mtu wa ibada, muda ni Qur'ani. Mke wake amemwacha, hana yani haki yote na mke wake. Kwa hiyo Salman akawa anamuhusia ndugu yake Abi Darda kwa kumwambia, inna lirabbika alaika haqqan, hakika Abu Darda, Mola wako kweli ana haki juu yako. Walinafsika alaika haqqan, na nafsi yako ina haki juu yako. Waliahlika alaika haqqan, na familia yako na mke wako na watoto wako wana haki juu yako. Fa'ti kulli dhi haqqin haqqa, basi mpe kila mwenye haki haki yake. Faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fadhakara dhalika faqala nabii sallallahu alaihi wasallam sadaqa Salman. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua na akaambiwa kuhusu alichokizungumza Salman kumwambia ndugu yake Abi Darda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqa Salman, Salman amesema kweli, haya maneno aliyomueleza ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala la haki katika Uislamu ni jambo la msingi, kwamba mtu ujue haki ya nafsi yako, ujue haki ya mwenzako, ujue haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue haki ya wanaokuzunguka. Na hii ndio tarbia, na haya ndio malezi ambayo Uislamu umetulea ili tuweze kuishi vizuri na wote wanaotuzunguka. Ndugu zangu wanafunzi, katika masomo tuliyosoma, taban hatukumaliza masomo yote kwa sababu hatuwezi kumaliza, kitabu ni kikubwa na muda ni mdogo, lakini tumeangalia haki takriban 39, haki 39 ambazo kweli kabisa kama kila Muislamu atafundishwa haki hizi na akazielewa at least kwa asilimia hata 50, mimi naishi kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ambao tumesoma hizi haki, kuangalia jinsi gani tunaweza tukazipractice katika maisha yetu ya kila siku, lakini si hivyo tu, tukawafundisha na ndugu zetu wengine. Katika haki hizo, haki ya kwanza ambayo tuliangalia ni haqullahi ala alibad, ni haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Ni zipi haki za Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Hii ni haki ya msingi kabisa ambaye kila Muislamu ni lazima afahamu, sababu huyu ndio Mola wetu aliyotuumba. Ni zipi haki zake kwa waja wake tuzifahamu, lakini tukaangalia vile vile nini maana ya ikhlas katika sehemu ya pili. Ikhlas yani ni haki ya mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakasia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kila unachokifanya, na hapa ndio tauhidi yote iko hapo. Ikhlas maana yake ni kufanya kila unachokifanya huo unakifanya kwa kukusudia kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na sio radhi za mtu yote mwingine, kutomshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na jambo lote la kiibada, kwamba hili nalifanya kwa ajili tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas ni somo pana tumelisoma, lakini huu ndio moyo wa ibada za Muislamu, na bila ikhlas ibada zetu zote zinakuwa ni ibada mfu, yani hazina uhai na hazipokelewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukaangalia vile vile maana ya takwa, neno ambalo limekithiri kutajwa ndani ya Qur'an, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Waislamu wamehusiwa kila wanapohusiana basi wahusiane kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya takwa? Limezungumziwa kwa upana na marefu ili Muislamu aweze kuelewa nini maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukaangalia vile vile katika sehemu ya nne, suwar min ta'dhimi llahi ta'ala, jinsi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mifano ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo imeelezewa kwa ushahidi na dalili. Kama tunataka tumtukuze Mwenyezi Mungu, basi elimu hiyo inapatikana katika kitabu cha tarbia, na bila shaka ndugu zangu wanafunzi mmeisoma. Lakini la tano vile vile tuliangalia swala la al-khawf, moja katika ibada alqalbia, ni ibada za nyoyo muhimu sana, mtu kuwa na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuliona mifano mingi ya watu wenye hofu na jinsi gani ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwasamehe madhambi yao. Hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni katika tauhidi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa unamuogopa kiumbe mwenzako kuliko unavyomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaingia katika shirk, katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayetakiwa kuhofiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wengine wanaheshimiwa, lakini sio kumhofu zaidi ya kumhofu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukaangalia sifa ya arraja, mtu kuwa na matarajio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii inaingia katika sifa ya husnu dhanni billah vile vile, kuwa na dhanna njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Muislam ni lazima awe na matarajio kwa Mwenyezi Mungu, ni lazima aelewe kwamba Mungu wake ni msamehevu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kumkatia tamaa, kuwa na matarajio kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale unayomuomba, yale unayoyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatambua na atakuja kuyatambua siku ya Kiyama. Lakini tukaangalia sifa ya almahabba, jinsi gani tunavyotakiwa kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa tulizungumza kwa urefu sana aina za mahaba zinazotakiwa kuwepo, na tukazungumzia mpaka shirki katika mahaba, kwamba kuna watu wengine wanawapenda wasiokuwa Mwenyezi Mungu kuliko wanavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wanampenda Mwenyezi Mungu na wanawapenda wengine sawa sawa. Yote hii inaingia katika shirki. Ni lazima anayependeza zaidi kwako awe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimpende zaidi yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani usimpende mwanadamu au kitu zaidi unapompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umeingia katika shirki, na shirki iliyokuwa mbaya kabisa. Na hii sifa ndugu zangu tulizungumza kwa mapana na marefu na tukaifafanua vizuri. Cha muhimu ni kuangalia jinsi gani tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Vile vile katika sehemu ya 8 tuliangalia sabra, subira. Naye ni sifa ambayo tunatakiwa Waislamu tusifike nayo. Ni sifa ngumu sana, kwa sababu kusubiri kunategemeana na yale maswaibu ambayo yanakupata. Na tulisema sisi kama waumini tuna mitihani mizito kuliko wasiokuwa waumini, na tunapatwa na mitihani mizito sana ili tupimwe imani zetu. Kwa hapa tunatakiwa tusubiri na tujilazimishe kusubiri, na hii ni sifa tulizungumzia kwa mapana na marefu. Lakini vile vile katika sifa ya 9 tulizungumzia atawakkul, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yote ambayo yanatupata yanatusibu. Basi tuelewe hakuna ambacho kinatupata isipokuwa ni kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kitupate, na kile ambacho tunakikosa isipokuwa ni kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kitukose. Kwa hiyo tawakkul ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Lakini tukazungumzia tafakkur, jinsi gani ya kujilazimisha kufikiria na kuifanya akili yako ifikirie maumbile ya Allah, maumbile ya dunia, maumbile ya mbingu na ardhi, hikma za sisi kuumbwa. Ukawa ni mtu ambaye una tafakuri ya kina kuweza kujua uko hapa duniani kwa ajili ya kufanya nini, mwisho wako baada ya hapa duniani ni wapi, ukaanza kufikiria masiri yako ya baadaye yatakuwaje. Hii vile vile ni moja katika ibada muhimu ambazo ziko katika somo la tarbia. Tukaangalia ridha, jinsi gani mtu anatakiwa aridhike na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria. Tukaangalia almuhasaba, jinsi gani ambapo mtu kila mara anatakiwa asimame, ajitathmini, aangalie wapi ameteleza, atajisaisha vipi. Sisi ni wanadamu, sio malaika, tunakosea kila mara, lakini kila tunapokosea tunajisaisha, tunatubu, tunajisaisha, tunatubu, na Mwenyezi Mungu anakubali ukimtubia kwa dhati, hata kama ukifanya kosa mara 100, kama hujakusudia kulifanya kwa makusudi, unalikosea kibinadamu, Allah anasema ya inni la ghaffarun, mimi ni mwenye kusamehe sana. Kwa hiyo unafanya muhasaba, ujitambue ili uweze kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukaangalia haqu nabii sallallahu alaihi wasallam ala ummati, haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Ni zipi haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini tukaangalia vile vile jinsi ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni moja miongoni mwa nguzo muhimu za imani ya mja. Eneo la 16 tuliangalia alghuluwu fi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kupituka mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Ukaona kwamba wewe una mapenzi makubwa zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata masahaba jinsi walivyokuwa, na ukaingiza mpaka sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hasifiki nazo. Hii vile vile haipo katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile alghuluwu fi dhatihi sallallahu alaihi wasallam, kupituka mipaka katika kuelezea dhati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka saa nyingine tukawa tunaifananisha baadhi ya sifa na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho hakifai na unaingia kuingiza katika shirki iliyokuwa kubwa. Sawa. Kwa hiyo hii zote tulizungumzia katika vipindi vilivyopita, lakini tukaangalia vile vile haki sahaba ridwanullahi alaihim, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zipi haki zao kwetu sisi kama Waislamu Ahlu Sunna wal Jamaa, sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wanajinasibisha na Uislamu lakini hawatoi haki kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawakashifu, wanawatukana, wanawakufurisha, wanawaita kwamba ni mahain, wanawapa matusi kwamba wengine labda ni watu wachafu, na wanajinasibisha vile na Uislamu. Lakini Muislamu wa kweli Ahlus Sunna wal Jamaa anajua haki ya sahaba ni ipi, wala hamzungumzii sahaba yoyote isipokuwa kama alivyozungumziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haki ya 20 ilikuwa ni haki ulama, jinsi gani ambavyo sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwaheshimu na tuwaenzi wanachuoni wetu wa Kiislamu. Hii ni haki ya msingi na hii imepotea sana katika zama tulizonazo. Watu wanawadharau sana sana maulama na wanaona kwamba ni watu ambao labda kwa sababu ya hali za kimaisha au kwa sababu wanazojua wao au kwa sababu ya mabadiliko ya mazingira na utamaduni za watu, anathaminiwa mtu ambaye ana kitu na mtu ambaye ana elimu za kimagharibi ndio anaonekana labda kasoma, na yule ambaye ana elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonekana labda hana kazi yote ya kufanya. Kwa hiyo haki ya maulama imeteremka katika umma na wanadharaulika. Sasa tarbia inatufundisha jinsi gani tunavyotakiwa tuwape haki wanachuoni wetu wa Kiislamu. Lakini ya 21 ni haqu alwalidain, haki ya kutambua haki za wazazi wawili, na hii ni ibada muhimu na nzito sana katika zama tulizonazo, kwa sababu haki alwalidain wachache sana wanaelewa haki hizo, bali wengi wanaona kwamba wazazi bwana, muda wao umeshapitwa na wakati na walishaishi maisha yao, kwa watu wachie na sisi tuishi maisha yetu. Kuna vijana hawajui hizo haki na wanajinasibisha kwamba na wenyewe ni Waislamu, na ni jambo ambalo lipo katika mujtama, tunaliona kwa wingi sana. Hii ni kwa sababu ya nini? Mtu hajui haki ya wazazi. Yeye anachukulia haki ya wazazi kama alivyofundishwa katika madarsi za gharbia kwamba haki ya wazazi wameshaishi maisha yao, wakifikia umri mkubwa wapelekwe katika nyumba ya wazee wakapumzike, watu wachie na sisi tuishi maisha yetu, bila kuelewa kwamba Uislamu unaangalia jinsi gani unatakiwa kuwatunza wazazi wako kama walivyokutunza wewe ulivyokuwa mdogo na kuwaonea huruma kama walivyokuonea wewe huruma ulivyokuwa mdogo na kuwalea kwa subra na uvumilivu wa hali ya juu. Lakini tukaangalia aksam za huququl walidain, yani ile kuwaasi wazazi wawili, aina za kuwaasi wazazi wawili, kwa sababu kuna vitu vingine mtu anaweza kufikiri sio kumwasi mzazi akahisi kwamba labda ni kutoa maoni yake au ni fikra au nini, lakini kumbe inaingia katika kumwasi mzazi. Lazima tuelewe hizi aksam, aina za kuwaasi wazazi wetu, na hii vile vile inapatikana katika somo hili la tarbia. Lakini tukaangalia uhatari wa kuasi wazazi wawili, tukaangalia haki ya watoto kwa wazazi wao, sio tu haki ya wazazi kwa watoto, bali haki ya watoto kwa wazazi wao vile vile ikoje. Tukaangalia aina za haki za watoto kwa wazazi, kwa baba zao, lakini vile vile tukaingia katika haki za mume na mke, haki za mke na mume. Hii ni moja katika maudhuu muhimu sana katika darsa ya tarbia, kwa sababu ndugu zangu wanafunzi, bila shaka nyinyi ni mashahidi kwamba jamii yetu sasa hivi imekumbwa na migogoro mikubwa sana, na reti ya talaka na nyumba kuvunjika inaongezeka kwa kasi kubwa sana. Wanawake wengi wanaachika, nyumba nyingi zinavunjika, watoto wanasambaratika. Yote ni kwa sababu ya nini? Kwamba mume na mke hawajui haki zao, na mwisho wa siku inatokea mgongano wa kimaslahi, kila mtu anaingilia mipaka ya mtu mwingine bila kuelewa. Mume saa ingine anachukua sababu kapewa mamlaka kubwa na sheria, anaitumia vibaya bila kujua kwamba ile ni dhamana aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke saa ingine naye kwa sababu ya haki za wanawake, masuala ya ufeminism, masuala ya haki sawa, naye anajiona kwamba na yeye ni sawa na mwanamume, basi migongano inajitokeza katika nyumba na hatimaye nyumba inavunjika. Lakini kama mume anajua haki zake na mke anajua haki zake zilizofundishwa na sheria tukufu ya Kiislamu, nyumba hii itakuwa na istiqrar, itakuwa na utulivu na itakuwa na malezi mazuri kwa watoto.
Lakini ya 27 ilikuwa ni haki ya ndugu wa karibu, ndugu wa nasaba. Na hii ni katika haki muhimu sana, kwa sababu tunaona magomvi mengi ambayo yanajitokeza katika ndugu wa damu, na kwa sababu zingine tafihi, yani za hovyo kabisa. Mtu labda akasahau kumwalika ndugu yake kwenye harusi, ugomvi, wamekatiana, wamehasimiana, hawazungumzi, hawazikani, yani nini, alimdharau na kunialika kwenye harusi ya binti yake. Kitu kidogo ambacho labda kasahau, labda kapitiwa, yeye ni binadamu, lakini mtu anavunja rahim, ndugu wa nasaba kabisa kwa sababu hiyo. Lakini tumeona jinsi gani ambavyo watu wanadhulumiana katika mirathi, inapelekea ile kudhulumiana katika mirathi mpaka watoto wanarithi uadui. Kwa hiyo watoto wa baba mmoja mama mmoja, lakini wajukuu zao wanakuja kuwa ni maadui wao kwa wao. Kwa sababu ya nini? Ya kutoelewa haki za ndugu wanasaba. Hivyo tukaangalia masaili mengi yanayohusiana na kuunganisha undugu wa nasaba na jinsi gani ambavyo Uislamu umehimiza katika hilo. Katika haki ya 31 tukaangalia tarhib bin idha'il jar, makemeo makubwa ambayo yametolewa na dini tukufu ya Kiislamu kwa mtu kumuudhi jirani yake kwa aina yote ya maudhi, kwa maudhi ya maneno, kwa maudhi ya vitendo, kwa maudhi ya action anazomuonyesha pale, kwa maudhi ya, yani aina yote ya maudhi ambayo anamfanyia jirani yake. Tulizungumza vile vile, kitabu kimezungumza kwa mapana na marefu kuhusiana na maudhi hayo. Lakini 32 tukaangalia haki ya mgeni. Umefikiwa na mgeni, ndugu yangu Muislamu, hiyo sio, kuna sheria kabisa imewekwa ya Kiislamu ya jinsi gani ya kumkirimu mgeni aliyokufikia na kwa muda gani. Kwa hiyo hizo ni haki za mgeni ziko pale. 33 tukaangalia haki ya anayemkaribisha mgeni nayo ikoje. Lakini 34 tukaangalia masaili mbalimbali yanayohusiana na dhiafa au kukaribisha wageni. 35 tukaangalia haki za kazi, jinsi gani ambavyo Muislamu haki zake za kazi anapokuwa anafanya kazi, basi ni haki zipi ambazo Uislamu umempa na unazilinda haki hizo. Lakini 37 tukaangalia haki ya mwenye mali, mtu ambaye ana investment yake na ameanzisha kampuni yake na ana shughuli zake, haki zake ni zipi katika shughuli hiyo anayoifanya. Lakini tukaangalia vile vile huququ arrai, mtu ambaye yeye ni kiongozi amepewa mamlaka ya kuongoza wenzake, ana watu ambao wanamfuata katika uongozi wake. Uislamu umemwambia haki zake ni zipi. Yeye anatakiwa awe na haki kwa wale anaowachunga na wale wanamchunga awe na haki kwake. Hii ni misingi ambayo inachunga mahusiano kati ya kiongozi na wale anaowaongoza. Lakini 39 na ya mwisho ilikuwa ni huququ raia, ni haki za raia, haki za wale ambao ni wafuasi, followers. Haki zao ni zipi katika Uislamu, zimebainishwa, zimewekwa wazi. Ndugu zangu wanafunzi, hizi ndio maudhui ambazo zipo katika kitabu cha tarbia. Taban mimi na wewe hatukumaliza maudhui zote kwa sababu ya muda ulikuwa unatubana. Maudhui ni ndefu, zina ushahidi, dalili za Qur'ani na Sunna na matendo ya waja wema waliotangulia na visa mbalimbali ambavyo vimesheheni katika kila maudhui miongoni mwa maudhui ambazo tumezisoma. Lakini wallahi kama kweli tutasoma hizi haki 39 tukahifadhi na adilla, dalili zilizomo mule ndani na dalili za Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaelewa vipi na zile qisas na namadhiji, mifano iliyojitokeza katika zama za waja wema waliotangulia, bila shaka hii ni ilmu muhimu sana kwa kila Muislamu kuweza kuelewa, na bila shaka hii ni hazina. Kwanza itabadilisha maisha yako, lakini pili itakufanya na wewe uwe ni hazina ambayo utarithisha ilmu hii kwa vizazi vyako vinavyokuja, na kwako itakuwa ni sadaqatun jaria. Ndugu zangu wanafunzi, mimi ni muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda ambao amenipa kuwa na nyinyi katika masomo haya, awe ameniwafikisha kuweza kufikisha yale ambayo yana kheri na mimi na sisi katika dunia yetu hii, na iwe ni kwa sababu ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawatakieni kila la kheri katika masomo yenu, katika mitihani yenu, na inshallah kama kuna jambo lolote, swali la kuuliza, mchango, ufafanuzi, fikra ambayo mnaweza mkaitoa, ndugu zetu wanaweza kutuongoza katika hilo. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam Sheikh, Allah akubarik. Na nitasoma komenti zao kama sijui unaweza kuwa una kalamu pembeni.
Naam.
Mimi nitasoma komenti zao alafu wewe unaweza ukazinoti pembeni inshallah. Alafu Aiyo, huyu mmoja anasema Yasir Said anasema mashallah Sheikh, tunakupata vizuri. Ashu Humaid anasema kwa kweli nimependa sana darasa lako Sheikh, na hasa darasa ya malezi ya Kiislamu. Furahia sana ukizingatia wakati huu tulionao, maadili ya watoto na wazazi, mabadiliko ni makubwa, maisha yamekuwa ya kisasa zaidi. Khamis Mponje anasema mashallah Sheikh Shams, na mashallah Sheikh Shams, umetupa mwanga katika somo la tarbia, na binafsi nilikuwa naelewa tofauti kabla sijasoma somo hili. Ashu Humaid naye pia anasema ulezi sasa umekuwa mgumu hususan kwa mamlaka ya wazazi kwa watoto. Tarbia zimekuwa chini sana. Sasa watoto wametuzaa wazazi. Ya Rabbi Allah awape akili na juhudi zao. Inshallah tutafute maswali make wengi sana hapa wanakuombea dua. Sawa. Kaula Ali Omar yeye ana swali lake anasema, iwapo mtu atafanya wema wowote na baadaye akasema hili nimefanya kwa ajili ya Allah, hii itakuwa anatangaza ikhlas.
Naam.
Huyu mwingine anasema Sheikh, nini maana nini tofauti kati ya tarbia na tazkia?
Naam.
Hamisi Mpanje, Zainabu Pangana anasema salamu alaikum. Na je, wazazi wakikataa uolewe kwa sababu juu ya kuwa umeshikilia familia, yani kuihudumia, hukumu yake ni nini? Naomba unisaidie kwa sababu inanichanganya sana. Hilo swali umeelewa Sheikh?
Sijaelewa bwana.
Na yeye sasa sijui atakuwa ni Mkenya huyu. Anasema hivi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nipo na swali. Na je, wazazi wakikataa wewe kuolewa kwa sababu ya kuwa wewe umeshikilia familia, yani unaihudumia, hukumu yake ni nini? Naomba kusaidiwa, maana hiyo inamchanganya.
Wewe mtu wa kike.
Mtoto wa kike.
Naam.
Rabia Isa Khamis anauliza, anasema kwa mfano unajitahidi sana kumuelimisha mumeo katika njia ya kheri, ila bado ni mzito katika kukimbilia hiyo kheri. Je, huyu inafaa umpe haki ya kumtii inavyostahiki au hukumu yake ni vipi shekhe? Naomba kusaidia swali. Kudra Shaban anasema shekhe, inaswihi mwanamke kuishi na mme wake bila maelewano yoyote?
kwa upande wa wazazi wa mwanaume?
Mwanamke kuishi na mume ambaye haelewani na wazazi wa mume.
Yani mwanamke, yani wazazi wa mume hawaelewani na mume na mke. Hilo umelipata?
Kwa hiyo mwanamke ndo haelewani na wazazi na wakwe zake yani.
Anasema yeye, anasema Sheikh, inaswihi mwanamke kuishi na mume wake bila maelewano yoyote kwa upande wa wazazi wa mwanaume?
Okay.
Yani maana wake mwanamke haelewani na wazazi wa mwanaume. Hamisi Mpanje anasema anauliza kuhusu jirani na ndugu yangu wa damu, nimpe haki yupi ikiwa wote ni majirani zangu?
Okay.
Kudo Shaban anasema je, na kama huyu mwanaume umemsihi sana ila ili awaunganishe ndugu zake hataki, anafanya na afanye hayo mwanamke huyu atakuwa anazungumzia juu ya mwanaume anasihiwa juu ya kuwaunganisha ndugu zake mwenyewe, lakini hataki kuwaunganisha ndugu zake, kwa anamaanisha hana maelewano na ndugu zake. Madrasati Sabirina yeye anasema anauliza Sheikh, ikitokezea mtu ndani ya familia hataki suluhu, kulazimisha watu wote wachukue misahafu kuwapa ili akubali suluhu, je, ile likoje kisheria?
Yeah, ni mtu hataki suluhu.
Alafu ili kusudi suluhu ipatikane wanatumia msahafu kama kiapizo. Nauliza, je, hili lina lipoje kisheria?
Wewe kiapizo kwa maana suluhu ipatikane lazima wote wawape.
Waapizane kwa msahafu. Lingine la mwisho, Ofia Abdallah anasema mfano mke anasema mfano mke haiwezi ile sheria ya mume kuongeza mke mwingine kwa kuhofia kuwa subra yake ni ndogo na anaogopa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo lipoje Sheikh? Nadhani hayo Sheikh ndio maswali ambayo yaliyopo mpaka sasa hivi, na kwa sababu ya muda inshallah haya yanatosha, tupe nafasi ya inshallah.
Okay, nishukuru kwa mchango na maswali, niwashukuru wote waliochangia na waliotuombea dua, tunaitikia Allahumma amin. Ndugu yetu Yasir, Khamis, na ndugu yetu waliouliza maswali. Wa kwanza aliuliza swali kuhusu mtu kufanya wema kisha kusema nimefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuna walaki ndani yake, kwa sababu kama umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sasa Mwenyezi Mungu ashaelewa umefanya kwa ajili yake. Kwa nini waambie watu kwamba nimefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hii inakupelekea katika kuwa na viashiria vya ria, yani kuonyesha kwamba nilichokifanya mimi nimefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa kama kuna swala linalokupelekea kuhitaji uthibitishe hilo, yani labda mtu akaweka dhana mbaya katika kile ambacho umekifanya, akajaribu kutafsiri tofauti na jambo ulilolifanya, lakini wewe ukasema hapana, nimefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, labda hapo. Lakini kama hakuna sababu hiyo, chukue mfano labda umemsaidia mtu kitu, lakini ikaja dhana kwamba ile msaada ule uliomsaidia kitu umetoa rushwa, au mtu kamsaidia mjane akatuhumiwa kwamba bwana labda kuna kitu anakitafuta nyuma ya yule mjane, akathibitisha kwamba wallahi mimi sijafanya isipokuwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Hapo ni mtu ambaye anataka kuthibitisha, sio kwamba anataka kuonyesha kwamba ni ria, lakini anataka kuondosha dhana na shaka iliyokuwepo. Lakini sio yule ambaye hajaulizwa, hana sababu yote ya kutaka kuthibitisha, Akasema hii nimefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu bwana, sawa, inampelekea katika kuwa na viashiria vya ria. Kitu ambacho umekifanya na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, baki nacho mwenyewe, kuna haja ya kumhadithia mtu au kuzungumza na mtu yoyote. Swala jingine liliulizwa ni tofauti kati ya tarbia na tazkia. Wallahi mimi ninavyofahamu ni kwamba tarbia ni neno pana zaidi ya tazkia. Tazkia ni inahusiana zaidi na masuala ya nyoyo, inahusiana zaidi na masuala ya kusafisha nyoyo, kuzitengeneza nyoyo. Lakini tarbia inahusiana mpaka na makuzi ya mwili, makuzi ya mwanadamu, inaingia katika maeneo yote muhimu. Tazkia inaingia katika maeneo yanayohusu nafsi. Na zote tunafahamu aya inayozungumzia nafsi, washamsi wa duhaha, Mwenyezi Mungu ameapa karibu viapo 11, lakini mwisho akawa amezungumzia wa nafsin wa ma sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule atakayeitakasa nafsi yake. Kwa hiyo inakuja zaidi katika masuala ya kutakasa nafsi na moyo wa mwanadamu, lakini tarbia inakuja katika vitu vyote vinaingia katika masuala haya ya tarbia. Kwa hiyo tarbia ni neno pana zaidi kuliko tazkia. Swali lingine limeulizwa, wazazi wakikataa uolewe kwa sababu umeshikilia familia ni makosa. Yaani kama aliuliza swali ni binti ana ajira yake, yuko nyumbani, ana mshahara. Sasa wanaona huyu binti akiolewa atakwenda kwa mume wake, akienda kwa mume wake tena ndio sio wa kwetu tena, maanake atafanya kazi kule, pesa zitakwenda kwa mume wake na watoto wake, sisi tutakufa njaa hapa. Sasa tufanyeje? Tumzuie? Kila akija bwana harusi mwanamume, hapana, binti yetu haolewi. Hiyo kusema kweli ni kumgeuza binti yao kuwa mtumwa, na ni ubinafsi, kwa sababu huyu binti anatakiwa awe na mume, anatakiwa azae watoto, anatakiwa awe na maisha yake. Sasa kuzuia kwa ajili hiyo ni ubinafsi wa hawa wanaofanya hivyo. Kama ni wazazi, wanafanya makosa makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haijuzu kwa Waislamu kufanya hivyo. Ndugu yetu Rabia anasema unajitahidi kumwelimisha mume lakini haelewi, mgumu na hivi. Je, taa inakuwepo hapo? Naam, kumtii mume ni wajibu kwa mwanamke na ni moja katika sifa ambazo zitapelekea mwanamke huyu kuingia peponi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifanya mambo matano, ikiwemo katika mambo matano wa taat zaujaha, na akamtii mume wake, ataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu katika mlango wote ambao ataupenda kuingia. Kwa hiyo taa haina uhusiano na ubishi wa mume, haina uhusiano na hilo jambo, bali anachotakiwa kukifanya ni kuwa na subra na kuendelea kuangalia jinsi gani anaweza akamuelimisha mume wake vizuri. Asijibu kwa sababu mume wake hamsikilizi, basi akawa hamsikilizi na akawa hamtii, atakuwa amefanya kosa kwa kosa, kitu ambacho Uislamu hautakiwi mwanamke afanye hivyo. Swala anasema inasui kuishi na mume ambaye haelewani na yani kuishi na mume ambaye mke huyu haelewani na wazazi wa mume. Naam, hiyo haina tatizo kwa sababu wewe umeolewa, kama ni mwanamke umeolewa na huyo mwanamume, hujaolewa na wazazi wake. Ni vema katika Uislamu, kwa sababu tunataka tuunganishe undugu, ni vema familia zote mbili mwanamke akawa anaelewana nazo, anaelewana na familia ya mume wake na anaelewana na familia yake yeye mwenyewe, na mume hali kadhalika yuko hivyo. Lakini kama itatokea ameolewa lakini hana maelewano mazuri na familia ya mume, labda baba mkwe hamuelewi au mama mkwe hamuelewi kwa sababu moja au nyingine, hii haizuii hawa watu kuwa ni mke na mume, wataendelea kuishi maisha yao kwa sababu yani haiharamishi ile ndoa wala haifanyi ile ndoa ikawa ni batili, la, isipokuwa Uislamu unahimiza kwa huyu mume ambaye ndio kiongozi katika nyumba kuangalia dosari iliyopo kati ya mke wake na wazazi wake, aweze kuirekebisha, kwa sababu huyu ni mke wake, na kama na watoto, ina maana wale watoto wanawaita wale babu zao babu na bibi. Kwa hiyo itakuwa si vema kwamba tayari undugu umekatika hapa katikati na mume akawa amekaa bila kutafuta njia mwafaka ya kusuluhisha baina ya mkewe na wazazi wake. Swali lingine nasema inasui kuishi na mume ambaye haelewani na wakwe. Hii nimeshajibu. Jirani ni upi ambaye ana haki zaidi ya ujirani? Ni jirani yangu au na ndugu yangu? Uislamu umetoa haki. Kuna jirani ana haki moja, kuna jirani ana haki mbili, kuna jirani ana haki tatu. Jirani mwenye haki tatu ni yule jirani ambaye kwanza ni ndugu yako wanasaba, lakini vile vile ni ndugu yako katika imani, lakini vile vile ni jirani yako. Kwa hiyo kama una ndugu ambayo ni ndugu wako, ndugu wa nasaba, na vile vile ni Muislamu mwenzako na ni jirani yako, ana haki tatu. Lakini yule ambaye labda sio ndugu yako atakuwa labda ana haki mbili tu, kwamba ni jirani yako na ndugu yako katika Uislamu. Lakini kama sio Muislamu lakini jirani yako ana haki moja, kwa jirani yako lakini hana haki ya Uislamu wala undugu wa nasaba. Kwa hiyo huyu anatakiwa atangulizwe zaidi kuliko mwingine. Swali lingine nasema mume hataki kuwaunganisha ndugu zake. Fanya jitihada kadri unavyoweza kuwaunganisha wewe kwa njia moja au nyingine, kumshawishi mumewe kufanya jambo la kheri, kwa sababu hakuna jambo zuri katika Uislamu kama mtu kuleta sulhu baina ya watu ambao wamehasimiana. Usikate tamaa na usimbebeshe mume wako peke yake swala hilo, na wewe shiriki katika kuleta sulhu ambayo itawaunganisha mumeo na ndugu zake. Mtu hataki suluhu na kutumia msahafu kuwapishana. Swala la mtu kukataa sulhu katika Uislamu ni swala sio zuri, na saa ingine linapelekea kumuingiza huyo mtu katika unafiki. Katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa idha khasama fajara, anapogombana na kukosana na watu wengine fajara, anapituka mipaka, anakuwa ni mtu ambaye ana hasira ambayo haitabiriki, hataki sulhu kabisa, inampelekea kuingia katika sifa ya unafiki ambayo sio nzuri kwa Muislamu. Kwa hiyo mtu ambaye anataka labda sulhu yake ifanyike kwa kuwapishana, si vibaya kama mtakiwa kusafishiana nia, kwamba labda wewe unamwapishia kwamba mimi sikukusudia, mimi sio niliyosema, mimi sikuwa nakusudia, ukaapa mbele ya Mwenyezi Mungu ili kuondosha zile shaka ambazo amekuwa nazo. Si vibaya ukaapa, haikatazwi katika Uislamu kufanya jambo hilo. Swala la mwisho nasema, mfano mke haiwezi sheria ya mathna, ana hofu kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Taban mwanamke huyu tunamuhusia kwamba aelewe kwamba dini ya Kiislamu inahimiza subra, na vile vile aelewe kwamba huu ni mtihani ambao inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akauleta kwake. Kwa hiyo asikimbilie kuhukumu kitu ambacho hana uhakika nacho. Yeye amwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe subra, kwa sababu hilo ni swala la kisheria, Mwenyezi Mungu ameliruhusu na ni haki miongoni mwa haki za mumewe kuzifanya hilo jambo. Na kama anampenda mume wake, na kama anaipenda familia yake, na kama amepata naye watoto, na kama wameanza nao maisha alhamdulillah, na wamefikia katika hatua fulani, kwa nini aachie vitu vyote hivyo kwa kuhofia kitu ambacho hana uhakika nacho? Amwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atampa nguvu na ataweza kuhimili jambo kama hilo. Lakini kama ataona imeshindikana kabisa, hawezi kuvumilia na itampelekea kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anaweza akaomba talaka kutoka kwa mume wake kutokana na kushindwa kuishi katika hali kama hiyo, kitu ambacho hakipendezi sana katika mazingira tulionayo. Allahu a'lam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, shukrani sana na inshallah tukutakie usiku mwema inshallah.
Asante, nashukuru na mimi nawashukuru sana wanafunzi wangu na watakieni usiku mwema inshallah.